Yes, Diamond Platnumz ameendelea kuonesha moyo wa kujitolea lakini pia wa kuwapa support wasanii wengine, si tu wale ambao ni wa karibu naye, bali pia hata wale ambao pengine tunafikiri kwa namna moja ama nyingine hawana ukaribu kihivyo sana. Sasa leo hii bwana, nilikuwa nikipitia Insta story ya msanii Diamond Platnumz kuona kama kuna jipya au vipi, kwa sababu kama unafahamu kwamba bado lile sekeseke la kutupiana maneno kati yake yeye na aliyewahi kuwa msanii wake Mbosso Khan likiendelea. Kwa hiyo mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akitumia Insta story kama sehemu ya kutoa dukuduku lake kwenda kwa Mbosso, na ndio maana niliamua kupita katika Insta story hiyo ili kupata pengine kuna chochote ambacho Diamond Platnumz amekiweka. Sasa katika kupita pita bwana, nikaja kukutana na posti ya Diamond ambayo ameposti cover ya ngoma mpya ya Abdukiba ambaye ni mdogo wa Alikiba, ambaye tunafahamu wote kwamba kati ya Alikiba na Diamond Platnumz pengine kuna kitu ambacho hakiko sawa, na mara nyingi tumeona wakiwa wanakwaruzana, wakiwa wanawekwa katika comparison, lakini pia wamekuwa na competition kubwa sana. So baada ya kuona cover hiyo nilistuka kidogo na kuangalia, ilikuwa ni cover ya ngoma mpya ya Abdukiba ambayo amemshirikisha Dvoice inayofahamika kama Ex Harudiwi. Ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameiposti na kuonesha ameappreciate kile ambacho wamekifanya wasanii hawa. Ukumbuke kwamba Abdukiba ni mdogo wa Alikiba, lakini Dvoice ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB ambaye CEO wake ni huyu Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuona posti hiyo ilinijia wazo la kile ambacho watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba pengine Dvoice amechukua maamuzi tu ya kwenda kufanya collaboration na Abdukiba, mtu ambaye pengine haikuwa sahihi kwa lebo ya WCB kukubali kufanya naye collab, kwa sababu tunafahamu kwamba Abdukiba ni zao la Alikiba ambaye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa katika competition kubwa sana na Diamond Platnumz, lakini kitendo cha Diamond kuposti na kuappreciate hii kazi inanifungua mimi pamoja na watu wengine ambao walikuwa na fikra hizo kwamba Diamond Platnumz hana moyo wa kukunja, na ndio maana amekubali kazi hii, lakini pia amepokea kwa mikono miwili na naona tayari yuko tayari kwa ajili ya kuisupport. Ni ngoma ambayo bado haijaachiwa, lakini very soon nafikiri itakuwa on digital platforms mbalimbali za Abdukiba na itaanza kusikilizwa rasmi, lakini kwa mtu kama Diamond nafikiri tayari ameshaipata and that's why naona amekubali kushare ili kusupport kile ambacho amekiona ni bora sana katika career hii ya muziki. Sasa nilirudi pia kwa Abdukiba nikaona ameirepost kile ambacho Diamond Platnumz amelipost. Alichukua screenshot kisha akareposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba appreciated 100%, akamtagi Diamond Platnumz kwa maana kwamba imekubalika na Diamond Platnumz 100%. Kwa hiyo ni wazi kwamba ngoma hii tayari iko free kuachiwa muda wowote, na nafikiri Abdukiba sasa amekuwa ni kama solo artist kwa sababu lebo ya Kings Music inasemekana tayari imeshakuwa imekufa. Kwa hiyo kila msanii nahisi kwa sasa anajitegemea, so Abdukiba hatutotarajia kuona kuna logo ya Kings Music kwa sababu Kings Music imeshakufa. So kwa sababu ni msanii anajitegemea nahisi, na ndio maana amepata ruhusa ya kuweza kufanya collaboration na msanii yoyote kutoka ndani ama nje ya Tanzania. So stay tuned, anytime tutasikia ngoma hiyo kali kabisa ya Abdukiba featuring Dvoice. Nini maoni yako kuhusiana na hiki alichokifanya Diamond Platnumz? Hakikisha una subscribe, hakikisha una drop comment, lakini pia una share video.